Huyu mmesikia Kiswahili na hichi ndo tutumiao vijana. Mtu amekosana na babake. Msikia Kiswahili? Kwanza hichi Kiswahili ni makosa. Wajua mimi kukosana yatakiwa mimi na mwendani wangu ndo twakosana. Mimi nimemkosea babangu. Mimi nimemkosea babangu. Au babangu aona mimi nimemkosea, lakini wewe na babako hamwezi kukosana kwa sababu nyinyi hamuko kwenye level. Walokosana ni walioko kwenye level moja. Mimi nimemkosea babangu, au babangu ahisi mimi nimefanya nini? Umemkosea, kwa sababu wewe waona hujamkosea, lakini yeye ahisi. Lakini kusema mimi na babangu tumekoseana, huku kuna na wewe na babako mmekoseana, kumkosea babako. Tuko hapa sisi vijana kuitakidi mimi na mamangu, na mtu kwambia bwana, mimi na mamangu tunkosana leo. Ah, wewe uko wewe, kwani wewe na mamako? Ye mamako au wewe ndo mamake? Tuko mkosea nao, mimi na mke wangu sawa sawa, sababu mimi ni mume wake na yeye ni mke wangu. Wewe na ndugu yako sawa sawa, tofauti yeye ni mkubwa wewe, lakini yeye ndugu yako. Lakini wewe na mzazi wako haiwezekani. Sasa suala ni hili, mtoto amemkosea au mzazi aona mtoto amefanya nini? Amemkosea kwa namna ambayo kwamba mzazi akasema mimi sitaki story na wewe, sitaki mazungumzo yake. Sasa kijana nena, mimi nikajaribu kila aina ya njia ya kupatana na yeye, kwa yeye mtazamo, lakini lau kamuuliza, unajua sisi sengine unena nimetafuta kila aina ndia na tukawa si wa kweli. Saa ingine sijasema kila alotafuta ndia si mkweli, saa ingine maana lau kamuuliza umewahi kulia mbele yake mara ngapi? Karibu mara mbili. Manake tatizo lile lile lingetokea yeye na ule ampendaye mkewe, kungetumwa salamu kila sehemu, kungetumwa ujumbe kila sehemu. Ukija ukamuuliza, wewe umejaribu kutaka babako akusamehe, umewahi kuinuka usiku ukaswali? Umewahi kumlilia Mola wako? Sasa sijui hizi njia twazipitia mahala gani? Unajua ndiyo wewe jaribu dhahir, lakini namlilie Mwenyezi Mungu amlainisha ule moyo. Unajua nyoyo ziko kwenye mikononi mwa nani? Unaweza mtu akwambia bwana, angalia, wala usijaribu tena, ule babako ule moyo wake afadhali kwenda kuzungumza na jiwe. Sikiza, haya ni yale maradhi tuliyozungumza juzi ya kuwakatia watu tamaa. Kuna aya katika Qurani, kuna mtu amehifadhi Qurani hapa, anatuambie ile lima ta'idhuna qauman Allahu muhlikuhum au muadhibuhum. Sikia hii aya. Kuna mtu aliyehifadhi Qurani hapa? Hakuna. Aha. Iko kwenye sura gani? Aya inavyosema, kwa nini mwawaedhea watu? Mungu ashapanga kuwaadhibu, Mungu ashapanga kuwaangamiza, Mungu ashapanga kuwaadhibu adhabu iliyokuwa kali. Qalu ma'dhiratan ila rabbi wala'allahum yarji'un wala'allahum yattaqun. Unaona, hakuna kukatiana tamaa. Mungu ashapanga kuangamiza, wala'allahum yattaqun. Angalia, hakuna kukata tamaa, hakuna kukata tamaa. Sema haiwezekani. Nyi kwa nini mwawaedhea watu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapanga hawa wa kuangamia. Hawa khala, Mungu ashapanga. Mungu ashapanga wenye kuadhibiwa adhabu kali. Ya nini nyinyi mwende mkawape mawaidha? Ya nini kuwatolea darasa? Ya nini kuwanasihi? Maadhiratan ila rabbina. Ili Mwenyezi Mungu ametaka tusikatiane tamaa. Mungu hataki tuhukumiane. Wala allahum yattaqun. Hujui wewe wamkatia tamaa, lakini henda pangine iko one day ukamwambia kilma au akaona tozi kwako wewe, ikabidi afanye nini? Arudi nyuma. Sasa wewe sasa, ule babako, wewe angalia shughuli yako, wala sikushughulisha.
Hujui kuna siku weza ukainuka ukalia, ukasikia asubuhi baba amekugongea, mwanangu, yalopita yamepita, sifanye tena. Utashangaa nani anzungumza naye usiku, kumbe ni lile tozi lako ulomlilia nani? Mola wako. Kwa uchache, yule anayemkosea mzazi wake aangalie, asiangalie mimi nimemkosa mzazi wangu na kazi yangu, aone yeye ndo amekosa maisha yake ya duniani na ya akhira. Utafanya vipi? Utayapigania vipi? Na wewe unayakini ukifight kisawasawa utaweza kuyarudisha yale maisha yako, utaweza kuirudisha future yako, utaweza kuirudisha ile furaha yako. Jua wewe ndo umeshapata happiness, umeshapata dhiki kubwa, umeshapata majanga, umeshapata balaa, umeshapata maradhi, mpaka urudishe ile relation iliyokuweko baina yako wewe na mzazi wako. Na nafasi unayo na uwezekano uko na tamaa iko, utaacha kufight. Lakini pale unapojenga kusema kwamba impossible, nothing impossible, hakuna ambalo kwamba haliwezekani. Ambalo haliwezekani ni mmoja tu duniani hii, kujalia kuna Mungu mwingine baada ya Allah, lakini jingine lolote maadamu halikukatazwa kisheria lawezekana. Ni wewe kukosea zile ndia za kuweza kuzitumia, kuzipitia. Ukipita njia sawasawa utasahilisha. Sasa suala ni kwamba wakati pale kijana amemkosea babake, baba akakasirika, pangine hata si kwa kosa, pengine manake umekuja ni hayo, mathalan kijana ni kijana, amekwenda ameoa, hakumwambia Ahmad, meketi nyumbani kwake kule, mwana mwanamume mwingilia na mkewe. He, bismillah, kunani aba, undo mkwewa wako, toka, si radhi, sitaki kukuona wewe wala yeye. Hii janeza yangu usiishuhudie, usiishike. Kwani nitashika janeza mtume mimi? Wala usiniswalie, sitaki kuswaliwa na wewe. Ya, suala, kosa la kijana liko wapi? Kama kosa hakunambia. Sasa hakukwambia, hoyo amekuletea mke, uliko angekuingilia na kijana wa kiume hapo nyumbani ungekuwa hii tena? Akakwambia baba, mume wangu huyo, ungekuwa hii? Shukuru, alhamdulillah, hakuzini. Wewe keti naye, mwambie mwanangu, umefanya hili jambo, lakini halifanywi namna hii. Tena si hapo hapo hatungeshindwa sisi kwenda kukutakia huyu huyu mtakaye, lakini wewe sasa umetupa tafsiri kwa wazazi wa huyu kwamba sisi na wewe tuna ugomvi, sisi na wewe tuna vita. Hey, toka usione paa hii nyumba. Hey, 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 hey. Ya, kosa li wapi? Mimi nitaka kujua hili kosa huyu alolifanya la kufukuzwa ndani ya nyumba. Sasa je, swala huyu swala zake anazoswali hazitakabaliwi kwa lipi? Huyu ibada afanyazo hazitakabaliwi kwa lipi? Siji kuwasapoti watoto fanyeni, lakini naelezea tu kwamba mzazi usijenge katika fikra kwamba ule hatutakabaliwa swala. Haja kukosea kama kosa la msingi, amekosea kama kosa la nidhamu. Nidhamu hakupitia kwamba nidhamu tumezoea atakayekuoa awaeleze wazazi wake, mimi nataka kuoa mahala fulani, niposea. Lakini sasa wewe jiulize, wewe mzazi, huyu mtoto wako umemlea vipi mpaka akaogopa kukwambia nenda kanipose? Manake haiwezekani kama kulikuwa kuna relation nzuri ashindwe mtoto kwambia ba, mimi nataka kuoa Kirinyaga. Si ndio mahala pengine wewe ufikiria mwanao hawezi kufika, au nataka wapi? Ahmad Monoteka Kisumu. Ule wako alikuwa ni Eldoret. Mungu amrahamu. Huko yani anao uwezo wa kukwambia hata kama lile jambo ajua mzazi wangu hatoweza kulikubali, lakini mimi ninao uwezo wa kuweza kumwambia. Hangelifanya hili, Ila kuna wajaala baina albaharaini hajiza. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza bidika. Yaani wewe ukienda kwenye zile bahari mbili, baina bahari kwenye baina ile mto na ile bahari, sijui iko nchi gani ile, hakuna kitu kiko katikati yake, lakini Mungu asema kumewekwa kitu, haya maji hayaingii huku na haya lakini wewe ukikiangalia hauwezi kukiona hicho kitu. Na kuna watu waishi, kuna hajiz baina yao, kila ukizengea ni nini haswa ilofanya hii gapu ilokufanya wewe na yeye muwe mbalimbali, huioni. Na hii ilikuwa yatakiwa ni ile ya kimungu ibaki pale pale. Ndio hata Mwenyezi Mungu akasemaje, marajal baharaini bainahuma barzakhun, haya hayaingii huku na haya hayaingii huku, kuna ukuta? Hakuna. Wewe ukitia mkono utatoka upande wa pili, ukitia huku lakini maji hayawezi kuja huku. Subhanallah, subhanallah. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Bal angalia katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea, wa huwa alladhi maraja albahr hadha adhbun wa hadha milhun. Yani wajua ile maksudi yake nini? Ni maji yako katikati ya bahari, maji maitamu yako katikati ya bahari. Yani wewe ukipita ukiteka ntamu na yako katikati ya bahari. Subhanallah. Kwa nini haya ya bahari yasiyatanga? Mungu kuna kitu kitu gani? Sasa na katika maisha ya waja kuna vitu vijenga, wewe ukiuliza kwa ni lipi? Sijui. Ni hii iliatiwa Mungu tu kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo hayo, lakini wewe lazima kitu chako kilioko kijulikane ni kitu fulani. Kwa nini wewe na mtoto hata sijui, ataanza kusingizia? Si hasad. Kwa nini uhusudiwe? Una kipi wewe cha kuhusudiwa? Jamanini, siku moja insha Allah hii Ramadhani nitakuja kuzungumza. Wengi hudai hasad, wengi hudai sihiri, wengi hudai kurogwa, na hakuna madhambi tu, ni madhambi tu, ni madhambi tu, hakuna jingine. Sikia tena, mtoto wangu mashallah hati kuswali. Kwani wewe ulikuwa unataka akenda guest pia umuone msikitini, umuona guest, umuona? Ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Mwenyezi Mungu asema hawezi kuadhibu ikiwa nyinyi mwamshukuru kwa kila awafanyialo na mwamwamini na kwa kuyatenda, kisha Mungu akupe sijui hasadi, Mungu akupe uchawi. Haiwezekani, lazima kuna kasoro, lazima. Iko siku nitakuja kuelezea hapa, iko siku kwa nini mwanao awe na hasad, kwa nini mwanao awe na apate sihiri. Wewe ukitizia mashallah, tena alikuwa akisoma sana Qur'ani, basi Qur'ani ukimwona akisoma mengine. Sasa wewe kijana, kweli umetafuta kila aina njia, umezitafuta hazikuwa. Na wewe mzazi, ni kweli amekukosea huu kijana au basi tu? Maanake kuna wazazi wengine kukwambia mwate atapata tabu maishani, hajui kwamba ridhallahu fi ridhal walidaini, radhi za Mungu ziko pamoja na radhi za nani? Wewe umezipata hizo za Mungu mpaka wape wanao hizo radhi? Mwanzo zipate, si mpaka uwe nazo wewe. Waarabu wanamsemo wanasema faqidu shay'i la yu'ti, wewe huna utampa mwendo? Si mpaka mwanzo wewe una radhi? Wewe zako maradhi si radhi. Kwa hiyo si kila mzazi mimi si radhi, mimi si radhi, mimi si radhi, kwamba kweli si radhi. Keti na si radhi yako. Mfano ni mfano, mzazi wangu ananiambia mimi, mke wako muwate, kama humuwati mimi, mama imekula kwako, si muwati, si radhi duniani na imekula kwako, si muwati. Kwa kosa gani? Usimuwate. Haikulazimu mtii mzazi wako akikulazimisha umuate mtoto wako. Unasema Lakini Sayyidina Umar, ngoja na wewe uwe Sayyidina Umar, na ngoja na mimi niwe Abdullah bin Umar. Wewe si Sayyidina Umar wala mimi si Abdullah bin Umar. Kwa hiyo wazazi, mara nyingi sisi wazazi ndio hufanya watoto wakatukosea, kisha tukasimamisha kisingizo cha kuwa si radhi na wewe. Wewe kijana, kuwa mkweli, usichoke. Chembecho wazungu, don't give, usitoe, usimpe mzuka. Jaribu kila ndia na kila ukiketi muonesha kwamba kweli wewe wathamini ile, lakini usivundike moyo kwamba hata nkaswali kazi ya bure. Si kazi ya bure, bali ndio swali zaidi. Kama dhuhuri raka 4, sikwambia ngeza 6, lakini ziswali 4 4. Umenifahamu ha? Nafikiri umenifahamu mpatakapo. Naam, swala lilikuwa